Sikia ile story Maverick Aoko alisema eti gaucho alikuwa anakula nani, alisema eti gaucho alikuwa anakula bibi ya Raila. Sa venye alisemanga hivyo aling'ora watu wengi sana juu watu waliona kama hiyo ni kukosea nani bibi ya Raila heshima, juu hakuna venye unaweza sema eti gaucho, hiyo sijui, lakini alisema eti gaucho alikuwa anatoa nani, alikuwa anatoa Ida Odinga kutu. Hiyo kitu aliendaga akasema yeye mwenyewe hadi alitweet hiyo kitu iko on record, yani kwa internet. Sa kunasemekana eti Babu Owino eti alimtetea, aliteteanga nani Maverick Aoko eti sasa hata venye unacheki eti nani anaitwaje, eti venye unacheki nani Babu Owino eti saizi anajifanya yeye ni mgonjwa, eti yeye anajifanya yeye ni mgonjwa, yani kujaribu kudivert nini attention, anajaribu kudivert attention juu ya zile mambo zilisemwa za nani, ile story nani alitweet huyo Maverick Aoko. Hadi saa huyo MP anaitwanga, huyo MP Kaluma alisema eti kuna time Maverick Aoko alikuwaga Nyakach Girls. Saa venye saa yeye alikuwaga Nyakach Girls, eti ali expeliwa, sijui kama ni alifukuzwa shule juu yeye alikuwaga nini, alikuwaga devil worshipper, juu hizo mambo za devil worshipper, sasa aka expeliwa nini Nyakach Girls. Sana kuna time saa hii ndio kitu inang'ora watu. Saa unacheki Babu Owino akiendelea kusupport huyo, kuna venye anaweza enda akose kura juu hadi alisema kuna dem mwingine alikuwa ameajiriwa kwa boma ya nani, kuna dem alikuwa ameajiriwa kwa boma ya Raila. Sa huyo dem eti kuna alikuwa eti huyo dem alikuwa anakuliwa na nani, na Raila. Sa eti wakati nani wakati bibi ya Raila alijua, eti ilibidingi ambakishe. Sa kukasemekana eti reason ya kukufa ni jiko, unacheki, eti alikuwa amejifungia na jiko kwa nyumba, unacheki eh. Sasa hiyo ndio ilikuwanga nini reason, eti alikufa juu ya carbon monoxide. Haya, na pia saa alikuwa anaingilia Maverick, pia huyo Aoko alikuwa anaingililia Raila kuhusu story ya nini, kuhusu story ya mama Ida Odinga, kuhusu ile story ya wakati nani, wakati Fidel aliachana na nani, aliachana na yule demu yake. Unajua alikuwanga na bibi na huyo bibi alikuwa Muethiopia. Sasa kunasemekananga wakati alidedingi eti walikosa hadi kumpatia mali, walikosanga kupatia nini huyo bibi ya Fidel mali. Na pia Maverick Aoko pia amekuwa akibonga story mingi juu kuna siku ingine alisemanga, alikuwa na claim hivi eti hata huyo Fidel saa huyo mtoto mwenye firstborn ya Raila, eti hadi yeye hakuwa nani, hakuwa mtoto wa nani, hakuwa mtoto wa Raila. Maverick Aoko ashaisema kitu kama hiyo, na akasema eti ule mtu tu ni mtoto wa Raila ni huyu Raila Junior. Huyo Raila Junior tu eti yeye ndio tu mtoto wake. Sa yeye akiclaim hivyo, lakini sa hizo tu zilikuwa tu stories za kung'ora watu. Nacheki amekuwa akisema mambo mingi hata kuhusu hiyo familia nani, familia ya Raila Odinga. Hata kuna time alisemaga eti wakati saa juzi tu wakati Raila alikufa, huyo Maverick Aoko alisema eti wakati nani, wakati saa brother yake, saa wakati brother ya Raila Odinga alikuwa ameenda Dubai, eti saa hiyo time yeye alisema eti alikuwa ameenda hosi, alikuwa ameenda hosi Dubai. Saa hivyo ndio nani Maverick Aoko alikuwa anadai, unacheki, alikuwa anadai eti ameenda hosi huko ndio anatreatiwa. Na pia amekuwa akisema ni story mingi, hata wakati nani amekuwa akisema story mingi mbaya, alikuwa anasema kitambo eti Raila ni conman, ye kazi yake eti ni kutumia Wajaluo, unacheki. Sasa watu walikuwa wanasema Maverick Aoko anafaa kuchapwa na kitu moja, anafaa kuchapwa na juogi, unacheki eh. Maverick Aoko anafaa kuchapwa na juogi. Juu saa story kama hizo unaona saa hizo hata kama mtu anagongwa, unacheki saa huyo mama ni mjane saa hizi, ni juzi tu bwanake alikufa saa, lakini saa hafai kuwa akileta story kama hizo, unacheki, hafai kuwa eti analeta story kama hizo, anasema eti huyu anagongwa na nani, na ile tu ni siasa, ni siasa, na hizo siasa.
Anatumwa na kuna wenye saa watu ye hutumwa. Unajua hadi ashawahi pelekwa kotini juu ya hizo tu matwitter tu zake, hizo vitu saa ye hutweet, juu vitu zingine ye husema zi hung'ora mbogi. Unacheki Maverick Aoko ni blunder jo.